Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo tunaenda kujifunza neno lako. Tupe Roho Mtakatifu akatufungulie kweli za neno lako. Sisi tulioko hapa karibu, hata wale walioko mbali wanaosikia kutoka nyumbani, na walioko mahali kote katika ulimwengu wanaotufuatilia katika mtandao wa kijamii YouTube, Mungu wasaidie ili tukaweze kuelewa siri kubwa ambazo zinamulikiwa na neno lako ambalo ni nuru na ni taa katika njia zetu. Leo tena Mungu wetu wa mbinguni, kila neno litakalotolewa mara moja, Roho Mtakatifu akatafsiri mara saba zaidi kwa utukufu wa jina lako na kutufanya kuwa wale tutakaolisikia na kulifuata katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya daktari na masomo mazuri yanayotuelekeza, lakini pia masomo katika familia zetu. Na nimshukuru Mungu kwamba hata sisi tulioko hapa tunatamani kuwa na familia bora. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Jana tuliona ya kwamba Ibilisi aliweka mpango au njia ya namna ya kufanya wanadamu kuabudu sanamu, ibada ya sanamu kwa ulimwengu mzima. Walakini kadiri ambavyo alijaribu kufanya ikashindikana. Tuliona ya kwamba Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu ambayo aliiweka katika uwanda wa Dura. Ilikuwa ni ya dhahabu tupu, kinyume na vile ambavyo Mungu alimwelekeza au ndoto ilivyomaanisha katika Danieli sura ile ya pili kuanzia mstari wa 38 hadi 34. Sasa leo tutaona Danieli sura ya pili, alafu tutaenda katika Danieli sura ya 7. Na ndio maana hizi picha ni ufupisho wa sura hizi mbili, lakini kuna siri kubwa ambayo Mungu anaifunua kwetu hata hivi leo, na alifunua hata kipindi kile cha zamani. Kipindi cha zamani. Kwa hiyo tunaona baada ya kuweka lile sanamu kuwashawishi watu walisujudie, tunaona ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walitumiwa na Mungu kutoinama kusujudia sanamu. Tukasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hii tabia ya kuabudu sanamu haikutokana na Mungu, ni ibada ya shetani. Yaani kisha ona sanamu yoyote ile. Na leo tutaenda mbali zaidi, nitakuonesha wapo katika watu wanaolitaja jina la Mwenyezi Mungu, lakini ibada ya sanamu inaendelea sana. Unaweza karuhusu kabisa, yaani unaonekana kama mtu wa imani, lakini mwabudu sanamu tu. Ni mtu asiyeendana katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hilo lisiwe kwetu, Mungu atupe uzima.
Amina.
Sasa tusome katika Danieli sura ya pili.
Lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndiyo.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
ndiyo ndiyo Ni hizi.
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako,
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani mwako,
kaonyeshwa mambo yatakayokuwa,
kuonyeshwa mambo yatakayokuwa.
Na yeye afunuaye siri, amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Yeye afunuaye siri Amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yoyote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai.
ndiyo Nenda 38.
38 anasema, na kila mahali wakaapo wanadamu na wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Ndiyo. Sasa katika sanamu hili Daniel anasema ya kwamba aliona sanamu kubwa ambalo kichwa chake kilikuwa kichwa cha dhahabu. Kama unavyoona sanamu hili hapa, kichwa cha dhahabu. Hebu endelea, endelea msomaji.
Na baada ya zamani zako atainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe.
ndiyo Sasa kichwa cha dhahabu kilisimama kuwakilisha ufalme wa Babeli. Kichwa cha dhahabu kilisimama kuwakilisha ufalme wa Babeli. Baada ya ufalme huu Anasema baada ya zamani zako utatokea ufalme mwingine. Endelea.
Na baada ya zamani zako
Baada ya zamani zako
utainuka ufalme mwingine
utainuka ufalme mwingine
mdogo kuliko wewe,
mdogo kuliko wewe,
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakao itawala dunia yote.
ndiyo wa shaba, utakaoitawala dunia yote.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Falme wa nne, nguvu mfano wa chuma. Unaona hapa, hii ni chuma hii, ndiyo
maana chuma huvunja vitu vyote
chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda,
na kuvishinda. Kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
ndiyo huu ufalme wa nne. Endelea.
Na kama vile ulivyoziona hizi nyayo za miguu na vidole vyake.
Sasa nyayo za miguu na vidole vyake, nikiwauliza hapa, mwanadamu ana nyayo na vidole vingapi kwenye miguu miwili? Ana jumla ya vidole 10. Mguu mmoja una vitano, mwingine una vitano. Wale wenzangu wenye vidole 6 inatokea tu kama ni udhaifu, ni mapungufu ya mambo ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ya kawaida, na si shaka, kwa sababu hata hivyo kuzaliwa kuwa mlemavu ni mambo yanayotokana na athari za dhambi. Lakini miguu aliyoiona Danieli katika sanamu hii, nusu chuma na nusu udongo.
Ndiyo.
Lakini kuweka hadithi hii fupi, mtasoma wenyewe. Hata hivyo hatujalipa pesa kusomeana haya za Biblia. Si kila mtu ana Biblia yake. Utasoma mwenyewe nyumbani uweze kuona kile ambacho Mwenyezi Mungu anakieleza kwamba sasa baadaye akaona jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu likadondoka na kuivunja, kuipiga hii sanamu, ikavunjwa vunjwa, na hapo pakatokea mlima mkubwa. Sasa Daniel sura ya 3 haielezi kwamba mfalme alitengeneza sanamu yenye aina hii ya madini. Biblia inasema alitengeneza sanamu ambayo ilikuwa yote ni ya dhahabu. Sasa kwa sababu aliambiwa wewe ndio kichwa cha dhahabu, akasema hapa mimi sitoki, nani ang'atuke? Mimi nitakaa na nitakuwa mtawala sasa mpaka Yesu atakapokuja. Tutaangalia habari zaidi jiwe. Jiwe linalotajwa hapa tutalielewa kwamba ni kitu gani. Nataka niwaambie ndugu zangu, Yesu anakuja.
Amina.
Baada ya yote haya, na hizi zilikuwa ni falme. Daniel anamwambia wewe ni kichwa cha dhahabu, wewe mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo kumbe Daniel sura ya 2 inatueleza habari ya falme za dunia hizi kutokea katika ufalme wa Babeli. Kwa hiyo Danieli akatengeneza sanamu la dhahabu tupu, mwanzo mpaka mwisho, dhahabu tupu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba hatoki mtu. Usione viongozi mpaka leo wanaong'ang'ania kwenye madaraka. Yaani mtu yupo tu miaka yote, yupo tu, ulale uamke, yupo tu. Nani atoke hapo? Sijui kuna nini huko, lakini hao wote ni ndugu zake Nebukadneza mfalme. Sasa kama hii haitoshi, kuna mfano wa ndoto ya mfano huu, lakini aliyeota hakuwa tena Nebukadneza. Tukienda katika Danieli sura ya 7, Mungu anazungumza na wazee hawa. Nasema wazee kwa sababu hawakuwa vijana wala watoto. Na tutajifunza kitu hapa leo. Shetani anatumia mandoto, alafu ukiota ndoto unasema tunaongea na Mungu. Tutajiuliza hapa kama unaongea na Mungu au umeshiba maharage tu. Umeshiba maharage unaota ndoto. Unaota wengine anaota ndoto yuko analala na mtu. Wanalala, huyu analala na mtu. Yaani ndoto hiyo anayoota analala na mtu. Sasa mchungaji, kwa ndio watu wanalala na mbuzi. Au unaota ndoto umeua mtu. Sasa mbona ukiamka huko kitandani kwako hatukuoni umeamkia mahabusu? Amkia mahabusu. Daniel sura ya 7, msomaji. Hebu tuone ndoto hii hii ambayo Nebukadneza aliipata. Hiyo hiyo Mungu anaizungumziaje katika namna nyingine ambapo mfalme nabii Danieli alipewa ndoto hiyo. Daniel sura ya 7, msomaji.
Anasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme,
Ndio. Danieli 7 kuanzia 1.
ndiyo
Sasa anasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme,
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono.
mfalme wa Babeli. Sasa hapa usichanganyikiwe. Mfalme anayetajwa wakati wa Danieli sura ya 2 alikuwa ni Nebukadneza. In fact, alichukua kutoka kwa Nabopolassar. Ukifuatilia katika historia ya ufalme wa Babeli, Nebukadneza hakuwa mfalme wa kwanza. Lakini baada ya kufa mwanae Belshaza akatawala katika Babeli. Na kipindi Belshaza anatawala, Danieli pia alikuwepo, isipokuwa tu Belshaza hakumchukua Danieli kuwa miongoni mwa washauri wake. Tunaona baada ya fasiri ya ndoto hii, Danieli alichukuliwa kuwa mshauri wa kwanza wa mfalme kama waziri mkuu, au tuseme makamu wa rais. Toka rais kuna makamu wa rais. Yeye ndiye akitoka rais, yeye anachukua nafasi au wasifu wa kuwa kiongozi wa taifa. Danieli alikuwa hivyo. Sasa baada ya kifo cha Nebukadneza akatawala Belshaza mtoto wake. Miaka kadhaa iliyopita, wakati Belshaza amekuwa mfalme, Mungu akaleta ndoto kwa Danieli. Akiwa mzee anapewa maono. Endelea sasa kusoma. Ilitoa utangulizi wa jinsi gani Danieli amepewa maono. Endelea.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake
Aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake,
kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto,
basi akaiandika ndoto.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Ndiyo.
Danieli akanena akasema,
Danieli akanena akasema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama nini?
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
Hizo pepo nne za mbinguni
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Anasema nini?
Ndipo nikaona wanyama wanne
Ndipo nikaona wanyama wanne wakitoka baharini. Msomaji.
wakitoka baharini, wote wana namna mbalimbali.
Wewe msomaji wewe usijue umekula rushwa leo na unaona una scratch scratch. Si wewe walikulipia hata ukajua A E I O U. Soma.
Kama nirudie mstari wa 3.
Rudia.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali.
Wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Sasa sikiliza, walioko nyumbani wanakosa mambo, lakini walioko mtandaoni wanaona picha hizi.
Amina.
Danieli anaona wanyama wanne mbalimbali, na mnyama wa kwanza alikuwa kama simba.
Ndiyo. Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Simba na mabawa ya tai, na ametokea baharini.
Nikatazama. Mstari wa 4.
Ndio.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Nikatazama. Amen kwa msomaji.
Amina.
Mabawa yakafutuka manyoya. Ni bra bra tu. Leo tutawafunga goli nyingi. Kesho sijui tunafanya nini. Kama ni mambo ya mpira au sijui ni siasa au sijui mwaka huu mvua hazinyeshi. Sijui namna gani hizo. Mwishowe ukilala usiku unaanza kurukaruka mandoto ya ajabu. Ndoto. Shughuli nyingi zinaweza zikafanya wote. Na maneno mengi ya kinywa cha mpumbavu. Pumbavu. Bra bra kibao. Pumbavu. Na angalia angalia picha za watu wanalala tu kwa hawajavaa vizuri. Utaota tu na wewe unafanya. Si kichwa lako limejaa mavitu ya ovyo ovyo. Kinywa cha mpumbavu. Ndoto. Kwa hiyo ndoto zina sehemu mbili. Inaweza ikawa ni kuja kwa ajili ya shughuli nyingi au maneno mengi katika kinywa cha mpumbavu. Kwa hiyo wewe unaangukia kwenye mizani tu hiyo miwili. Lakini ni nani anayeota? Nani anayeota ndoto? Sio sifa ya kila mtu. Kwa hiyo hii inakusaidia, sio kila ndoto inayokuja unafikiri imetoka kwa Mungu. Nyingine zinakuja kwa kushiba ugali, maharage, kande, kula kwa kuchelewa, porojo nyingi zisizo na maana. We, umekaa hujaoa au hujaolewa miaka mingi, kazi yako tu unatembea tembea, unawaza hivi nani atanioa jamani? Unalala usiku umeolewa, ukiamka asubuhi miguu imepauka. Hamna harusi wala posa. Maana ndicho kitu kilichokaa katika mawazo yako. Ni mifano tu hiyo. Sasa Yoeli 2:27 na 28 inatupa sifa za nani hasa. Biblia inaelezaje? Ni makundi gani ya watu wanaweza wakaota ndoto na ikawa sawa?
Yoeli 2:27 na 28, neno la Bwana linasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli,
Yaani ungekuwa umeshasoma. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli,
na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu,
na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine,
wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Ndiyo, nitamimina roho yangu juu ya wote Wenye mwili.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Sikiliza hapa, mgawanyo wa majukumu kulingana na Mungu anavyoongea na watu wake. Wana wenu wa kike kwa wa kiume watafanyaje?
watatabiri.
Watatabiri.
Wazee wenu wataota ndoto, wazee
Kina nani hao? Kina nani? Wazee watafanyaje?
wataota ndoto,
We kijana unaota ndoto umetoa wapi? Toka hapa.
na vijana wenu wataona maono.
Vijana wanaona maono, visions. Sio kijana eti nimeota ndoto, sijui ndoto yangu nimeokota hela. Haya, jipapase mfukoni kama una mia. Kafanye kazi huko. Eti nilikuwa naota ndoto na paa juu, na paa juu. Umekuwa ndege wewe. Umekuwa kunguru mwenzetu, kunguru eti. Kwa nini wazee wapewe kipawa cha kuota ndoto? Unajua uzee mwingi kuona vingi. Unasema umri mwingi kuona vingi. Wamepita mangapi? Utakuta hata wengine wakikaa anaongea ongea tu mwenyewe, anaongea ongea tu sana. Huyu mzee vipi kachanganyikiwa? Achanganyikiwa wapi? Maisha magumu. Umepita ujana huko huko na kule. Saizi kila akikaa yeye anawaza tu, kwani hivi ningekuwa kijana mimi sijui ningefanya kitu gani? Basi kwa Mungu si shaka. We kijana, ndoto unazitoa wapi? Kushabikia mpira, kuangalia picha za nusu uchi na vituko vituko huko, sijui unataka unaogopa kufeli, sijui mandoto yanatokana na shughuli zisizokuwa na maana. Kijana, ukipata ndoto usikurupuke. Usikurupuke sasa, naona maono, naongea na Mungu. Jitafakari vizuri. Wakati fulani hata nguvu za giza zinaweza kukufanya ukawa unaona vituko au vitu visivyofaa. Kwa hiyo kwa Danieli naweza kusema sasa ilikuwaje? Danieli na Nebukadneza hawakuwa tu vijana vijana, watu wenye umri tu hivi na vile. No, Mungu aliwabariki. Kwa hiyo kwa vijana tuendelee kuwa na maono. Panga malengo, tazama ulimwengu ujao kwa jinsi ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikae tu na utaota mindoto hapo. Mindoto mingine kwanza ya hovyo tu. Ya hovyo tu. Sijui kama ukishamaliza kuota hiyo mindoto unayoota unatubu au unakanyaga tu barabarani. Kwa hiyo ndoto zina namna yake, zinapaswa kupimwa katika maandiko matakatifu. Sasa turudi katika tafsiri hizi ambazo tumeona neno la Mungu likizieleza. Katika nyakati mbalimbali tunaona ya kwamba hii Babeli ambayo imetajwa kama kichwa cha dhahabu, simba mwenye mabawa mawili ya tai yaliyofutuka, ina kumbukumbu yake katika historia. Na kumbukumbu yake tunaipata wapi? Tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya sura ya 10, tuone 8 hadi 11, inatuambia ni nani aliyekuwa muasisi wa mji huu wa Babeli.
Maneno ya Mungu yanasema, Kushi akamzaa Nimrodi,
Ungekuwa ushasoma. Kushi akamzaa Nimrodi,
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Aha. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ndiyo, kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Sasa ukisoma vizuri habari za huyu Nimrodi, baada ya gharika, Mungu alimwambia Nuhu, zaeni mkaongezeke, muijaze nchi. Aliwaambia watu watawanyike kila mahali, wasikae mahali pamoja. Sasa Nimrodi alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi. Unajua shetani akitaka kufanya vitu fulani, niliwaambia hata hapa, hachukui poyoyo poyoyo tu. Yaani shetani akitaka kufanya kila mtu awe mzinifu, hawezi akachukua aanze kuchukua msichana ambaye hata akivaa kaptura inamkimbia, akivaa sketi yenyewe hata inakuwa kama umevalisha kisiki nguo. Atatafuta mtu mwenye mvuto ili ukimwangalia mara ya kwanza umtazame tena. Atatumia watu ambao anajua huyu ana uwezo wa kuchomeka uongo katikati ya ukweli mwingi. Anatumia. Sasa Nimrodi akawa ameingiwa na shetani kufanya jambo ambalo Lilikuwa ni kinyume na Mungu. Lilikuwa jambo gani? Sasa Mungu amewaambia watawanyike ili nchi iongezeke. Yeye akawaambia watu, jamani, sikilizeni, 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 sikilizeni. Hivi si mnajua kwamba babu yetu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu aliokoka yeye tu na watu 8, na sisi tumezaliwa. Sasa tukitawanyika hivi, Mwenyezi Mungu huyo ataleta maji mengine. Akileta maji mengine hapa, tutamalizwa na maji. Kwa hiyo tufanyaje? Sema tujenge mji. Tujenge mji ambao utakuwa mrefu mpaka kwa Mungu. Kusudi lake ni nini? Kwamba maji yanapojaa vile, wao wanazidi kupanda juu tu. Nani afe kiovyo ovyo? Uende kwa Mungu. Kusudi jingine, ukitaka kuongea fanikiwa, nafika mbinguni naambia Mwenyezi Mungu, sasa nimekuja huko, mambo ya hela hayako vizuri. Sasa unaniachaje? Unaniachachachaje? Akajua tu mbinu za kuweza kuzungumza na Mungu. Gharika ikija tusiangamie. Akafanya namna gani? Akawaambia watu sasa, na tujenge mji, tujenge mji. Akawaambia watu wakaanza kukusanya, wakakusanya mawe, wakakusanya kila namna ya kuweza kujenga mji. Katika kitabu hiki cha, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura hizi kuendelea kuanzia sura ya 7, 8, 9, lakini sura ya 11 hasa inaelezea habari ya mnara. Sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo. Ni kuombe radhi ndugu msomaji, kwa sababu wakati fulani tunawasiliana, na msiwe na shaka ninyi mnaotusikiliza. Sisi tuna Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba.
Kabisa.
Sasa hii haya sikumpatia ndugu msomaji wetu. Niombe nenda Mwanzo sura ya 11. Sasa mkasema wewe ndio ninyi ndio Waarabu au na mimi ni Mpogoro. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Soma katika kitabu cha Mwanzo 11. 4, anzia 4 msomaji.
Okay. Mstari wa 4 anasema, wakasema haya, na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasema haya, na tujenge mji na mnara, ati kwamba Mungu amewaambia watawanyike. Shetani akaingia kupitia Nimrod, anaambia tujenge mji na mnara ufike mbinguni, hakuna kutawanyika hapo. Haya, inaendelea kwa kusema nini?
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wameujenga wanadamu.
Ya, unajua hapa mbinguni ni mahali ambapo Mungu anaweka miguu yake. Hapa duniani mbinguni ni mahali palipo kiti chake cha enzi. Kusema Mungu ashuke, nafikiri ni lugha tu ya kuongeza usikivu kwa hiki kitu mwanadamu anafanya ni kitu gani? Anafanya nini huyu? Ikawaje?
Bwana akasema, tazama,
Bwana akasema, tazama,
watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Ndiyo. Hawatazuiliwa. Na aliyefanya hayo ni Nimrod, kijana mwenye akili, mwenye weredi. Anawaambia watu jenge. Sasa katika kujenga Mungu akasema hakuna kujenga. Niliwaambia mtawanyike, mtatawanyika. Usipingane na Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usipingane na Mungu. Na Mungu alichofanya akachafua lugha yao. Wakawa wakiongea hawaelewani. Hawaelewani. Hivyo wakaachana na kujenga, wakatawanyika. Unajua hawa watu wanaofanya civil engineering, wanaotengeneza magorofa, sio wanaofanya nini? Hiyo ni mbinu ambayo zamani kupandanisha jengo juu ya jengo lingine, kujenga mnara. Kuna wakati watu wanafikiria mnara umejengwaje huu? Watu wenye akili nyingi. Watu wenye akili nyingi. Ni wakati fulani, wakati akili yangu pia ilikuwa ndogo sana, siwazi sana. Yaani wanafikiria watu wanavyojenga Biblia. Na baada ya kukaa naye kwa kipindi fulani katika ndoa yao, Nimrod akafa mapema. Wasijui ni kwa nini kina baba huwa kazi zinakuwa nyingi, si namna gani, lakini mara nyingi unagundua kina baba wanaanza kufa mapema, baadaye wanafuata wanawake, lakini wanawake pia wanaweza kufa. Nimrod akafa. Alipokufa akamwacha mke wake Ishtar akiwa hana hata mtoto. Sasa mama kaachwa mjane, mtoto hakuna.
Waliona ni mtu mwenye hekima sana, wakamuona kuwa ni mtu kielelezo katika jamii yao. Walimsadikisha na imani za kimungu, kuabudu mtu badala ya Mungu wa mbinguni. Sasa kilichokuja kutokea, huyu Ishtar Semiramis akapata ujauzito. Sasa alipopata ujauzito ilikuwa ni kituko kidogo, kwamba wewe mume huna, alafu umekuwa mjamzito. Huu ujauzito umeupata wapi? Minong'ono ikawa hapa, minong'ono kule. Na alipokufa Nimrod, ina maana ile movement ya dini yake akawa mke wake ndiyo kiongozi, akiwa anahudumu pamoja na makuhani wale wahudumu wengine. Sasa huyu mama akaona hii skendo nitaimalizaje hii? Akawaambia siku moja wafuasi wake, akawaita, akawaambia sikilizeni, msiwe na wasiwasi. Yaani mimi mnavyoona hivi na ujauzito huu, huu ni kwa uwezo mkuu wa Mungu jua. Sema Mungu jua? Ndio. In fact, imani walizokuwa wakiabudu zamani, walikuwa wakiabudu kwa kuamini jua ni Mungu mwenye nguvu anayetoa nuru na uhai kwa wanadamu wote. Sasa akawaambia kwamba bana, unajua siku moja nikiwa katika ibada, nilikuwa mimi peke yangu Mungu jua, nilitazama mashariki hata jua lilipokuwa likipanda, miale mikali sana ikanichoma, ikanichoma, nikawa naona nguvu sio ya kawaida. Natokea hapo nikajikuta nimekuwa mjamzito. Sasa kumbe ni uwezo huu wa Mwenyezi Mungu umekupatia mtoto. Watu wakaabudu wakasema, Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mungu jua ni mkuu, Mungu jua. Kumbe siri ya mtungi anaijua kaka. Ishtar alizini na mmoja wa makuhani wake. Alizini na mmoja wa makuhani wake. Sasa yule mtoto alipokaa katika kipindi fulani, hata kumaliza miaka miwili, si kama alimaliza mwaka mmoja, miezi kadhaa, akafa yule mtoto. Alipokufa, kwa sababu ya historia yake na vile alivyodanganya, alivyopatikana, huyu Semiramis au Ishtar akawa amehuzunika sana na kuona ya kwamba mtoto ambaye alikuwa na uwezo kutoka katika jua amekufa, tutatendaje namna ya kufanya? In fact, alikuwa na siku ya kumbukumbu ambayo inaonesha mtoto mwenye uwezo asiye wa kawaida ambaye aliitwa Tamuzi. Hizi ni historia na Biblia inaangazia haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliitwa Tamuzi. Sasa Tamuzi alipokuwa amekufa, na kuna ishara moja ambayo aliiacha katika kipindi hiki cha Babeli, ishara ambayo ilikuwa inaonesha Ishtar akiwa na mwanaye amemshika, na kwa sababu huyu mtoto baba yake alitokana na uwezo wa jua, alizungushiwa jua nyuma yake, jua hivi. Hizi picha ziko hata leo. Kuna wakati nikizungumzia mnyama wa kutisha, huyu mnyama huyu alitisha kwa sababu alichanganya mambo ya dini na mambo ya utawala pamoja. Utaona kuna vitu vinafanana. Katika Babeli wana picha ya mother child, yani mama na mtoto kamshika hivi, Semiramis na Tamuzi au Ishtar na Tamuzi, yuko amemshika hivi, alafu wote wamezungukishiwa jua hivi. Hizo picha ukiziona zina maana kubwa sana, ziko hata leo. Ukiangalia katika baadhi ya maeneo utakuta mama kashika mtoto hivi na zinasadikishwa. Sasa utagundua jinsi ambavyo pia Ibilisi alivyo wa ajabu sana. Kuna wakati fulani, wakati Yesu anazaliwa, naye Yesu aliwa sita, malaika Gabrieli alienda kwa Bikira Mariamu. Hiyo ni sura ya ngapi msomaji? Fulani fulani. Haya yalitokea kwa kusudi kabisa, kwa kusudi kabisa. Wakati utawala huu umetoka katika kuwa tu utawala na umeingia katika mambo ya kidini. Tunavyoona mwanzo wake ipo leo. Hizi lugha hizi, naongea Kiswahili na kila mtu ananielewa. Hebu kama unanielewa, punga mkono. Punga mkono kama mnanielewa. Ni watu wachache tu wasioelewa. Lakini nikibadilisha lugha hapa, nikianza kuongea alafu nikaanza kuuliza maswali, itakuwa ni shida kubwa hapa, utakuwa mtihani mkubwa. For instance, let me just change the language. Now, I preach using the language that some few of you will understand it. How many of you understand the way I'm talking? You can wave your hand. Can you wave your hand? Wave it. Wave it. Put it up.
Put it up. Si unaona kuna watu wanaelewa ninachoongea, kuna wengine wanashangaa, mchungaji ameshaingiwa na pepo mchafu namna gani? No, nilikuwa natumia lugha ambayo wewe tu haujaifahamu, lakini mtu mwingine yumkini. Amlam kadiandili pauteleka na ubagamseri unoa kwe. Amlam kadiandili pauteleka na ubagamseri anoa kwe. Hayo niliyoyaeleza, nani ameyaelewa? Apunge mkono. Amlam kadiandili pauteleka na ubagamseri unoa kwe. Hayo ni maneno ya Kipogoro yanayosema dagaa wale wakubwa wakubwa wenye mwiba hapa juu, ukiwapika na ubwabwa ukachanganya pamoja, mtoto mdogo hawezi kula, manake ule mwiba utamkaba. Nimeongea Kidabaga hicho, kama Kipogoro sio Kipogoro, Kidabaga hicho. Sasa si unaona mmebaki mnashangaa. Hayo ndiyo Babeli yaliyotokea. Wanaongea lakini hawawasiliani. Matendo ya Mitume sura ya 2, msomaji. Mungu alionyesha kitu fulani ambacho kilikuwa sawa kabisa, walakini nitakuonesha leo tunapozungumzia habari ya Babeli, machafuko yaliyotokea Babeli yanaendelea mpaka leo na shetani anayaendeleza. Usiwe mtu wa kudanganywa. Biblia inaangazia hapa, inatoa nuru katika kipengele hichi. Msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema nini?
Sura ya 2 mstari wa 4 anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Mitume walipokusanyika wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa hapa unagundua mitume waliambiwa wasitawanyike, wakae pamoja, alafu watapokea nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo watakuwa mashahidi katika Uyahudi na hata mwisho wa nchi, Samaria, Samaria, Uyahudi, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Wakakaa wakisubiri ahadi ya kutimizwa kwa Roho Mtakatifu, na ilipotimia wakaanza kunena kwa lugha mpya kadiri walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Utakuta kuna baadhi yetu ambao tunaongea lugha zisizoeleweka kwa kurejea Matendo ya Mitume sura ya 2. Tunasoma 4, hatuendelei kusoma kule mbele. Unakuta mtu anaongea lugha zisizoeleweka tu, alafu anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, haleluya, mimi ni mtumishi wa Bwana, haleluya, mimi ni mtumishi wa Bwana. Lugha walizoongea mitume katika kipindi hiki,
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka.
wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka waliposikia lugha zimeanza kuongea. Yaani ukimwangalia Petro anaongea lugha hii.
14 anasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno haya.
Akawaambiaje? Watu wa Uyahudi, ndiyo, lijueni jambo hili, ndiyo,
Fungu la 15, sivyo mnavyodhani,
ndiyo, sivyo mnavyodhani
watu hawa hawakulewa, kwa maana
watu hawa hawakulewa. Sasa nilitaka tusome hasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:8. Nilitaka kumaanisha 8 kwamba waliposikia wameanza kunena baada ya kujazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
anasema, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Mitume wanaongea kwa lugha mbalimbali za watu waliokusanyika waliozaliwa nayo.
Fungu la 9,
Ndio.
Waparathi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia.
Ndio. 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 Poto na Asia walikuwa wanaelewa kwa lugha zao. Kwa hiyo ukiona mtu ananena kwa lugha asichanganye. Kumbuka kuna lugha za namna mbalimbali hapa. In fact, zilizotokea hapa Babeli ilikuwa mtu anayeongea ni mmoja, haeleweki na wengine, ili wasielewane, na kusudi lake wanyike, hawaelewani. Haikuwa kielelezo kizuri. Na anapozungumzia ufalme wa Babeli, kuna vitu ambavyo ni chembe zilizobaki mpaka leo. Natoa mfano wa kwanza ni kunena kwa lugha bandia. Hata hivyo lugha ni chombo cha mawasiliano. Ukiona hamna mawasiliano ya Babeli, hiyo ni machafuko hiyo. Sasa walinena na walisikiliza watu kupitia katika lugha zao mbalimbali. Hebu kama kunaweza kuwa na watu wanaojitolea hapa, waje watu watatu hapa. Awepo mtu ambaye Kiingereza kikiongelewa anasikia, na mtu ambaye anaweza kaongea hata pia Kiluguru vizuri. Nani yuko hapa? Hebu John mara moja hapa, afu chukua microphone ili tuone hapa. Tuone hapa. Hamna wa watu. Hamna wa watu. John hapa. Sasa utagundua ya kwamba anaposema walinena kwa lugha nyingine, zilikuwa ni lugha zilizoeleweka. Kila mtu alielewa, sio maigizo. Mbona hata tumeshangaa, muda umeshaisha alafu naona tunashangaa shangaa. Hakuna watu wanaojua lugha zao hapa vizuri jamani. Hakuna watu wanaojua lugha zao vizuri jamani. Oh, Mungu awabariki sana. Na mic, upatiwe mic, patiwe microphone. Sasa wakati mic zinaandaliwa, msomaji, tunaona ya kwamba Wakorintho wa kwanza sura ya 14:26 inauliza swali, kwa sababu kuna wakati fulani pia katika kanisa la mitume tabia ya kuongeongea lugha za ovyo ovyo ilikuwepo. Hebu soma msomaji, inasemaje? 14:26 Wakorintho wa kwanza inasema nini?
Anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Ndio. Basi ndugu, imekuwaje? Kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga
Si unasikia? Sasa kulikuwa na miongoni mwa watu katika kipindi cha Matendo ya Mitume wakikutana, huyu anaongea kilugha cha Kipogoro, huyu kaongea kilugha gani, huyu kafanya hiki, kaongea kile. Sasa Paulo anasema mnapokutana mnafanya mambo gani? Hayo niwaambie, nitawaonesha kwamba Babeli ilipoanza hii Babeli ikaendelea, shetani aliikuza, inaendelea hata leo. Katika mitume iliendelea kwa makanisa ya Mungu. Na Paulo akasema hiyo hapana. Hivi kwa mfano tulivyo hapa, mimi nikiongea Kiingereza nani ataongea nini? Au nani anaongea Kiingereza? Mimi, alafu nani ana mwingine anaongea nini? Kiluguru. Tusimame hapa kwenye mstari sasa. Sasa ninaomba tusiongee kwa utaratibu. Wewe ongea Kiluguru chako, wewe ongea Kisukuma, wewe ongea Kiswahili na mimi. One kwamba Mungu anapozungumzia habari ya machafuko, Babeli maana yake ilikuwa namna gani? For so God loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have. Nyinyi mbona muongei? Wewe mzee Kiluguru hujui? Ongea tu maneno yoyote tu.
Amsindile.
Usitake wa kujibu, wewe ongea tu. Hadithi hadithi yoyote kwa Kiluguru.
Gumwande.
Wewe endelea kuongea Kisukuma, simulia chochote.
Gumwande na
Wewe ongelea Kiswahili, si kitu chochote.
gumwande na sabi.
Yes.
Sasa Yesu agaja
So as how I'm talking
Gumwande na sabi.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata
about God, you all need to understand that God
mji wa Bethlehemu
akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu
loves us and he came
awashilo kwene
amwaminie asipotee,
due to the death of Jesus
owanja
bali
Christ at the cross.
guyomba na guyomba na
wote waweze
We are all saved.
guyomba.
kuokolewa.
We need to believe in Jesus Christ.
Esa tupige na wagaya isi mara safi
We need to trust in his name and
Tunahitaji kumwamini
ise kumwande kweli.
make sure that we were
Kristo, tunahitaji
O Maria galo Yesu
done of Jesus Christ.
wokovu wetu umefika nyumbani kwetu. Kila mmoja aweze kumpokea
Glory to God.
ona nimero anja
Hallelujah.
Kristo kwa
gonchwa kwa ajili ya
Hallelujah.
sababu ndio wokovu
Basi inatosha,
dampande kile kwa sababu ya neema.
wetu upo.
inatosha. Wewe umeelewa nini? Sasa Paulo akaona kitu cha msiende, sijawaambia muende.
na tafsiri.
Na mmoja na tafsiri, sijawaambia muende. Mnaenda wapi? Wangapi? Wawili au wangapi? Watatu, sio zaidi. Sisi tulioko hapa unafikiri tuna sifa hizo za kibibilia? Tumezidi. Mmoja apungue. Naona Msukuma amejiongeza, maana huku tuko kwa Waluguru. Sasa kwa nini hii iwepo? Na kuna watu wanauliza swali, je, Waadventista wa Sabato mnaamini katika kunena kwa lugha? Jibu, ndiyo, tunaamini. Kwa sababu tunanena kwa lugha mbalimbali. Umeona mimi napiga Kiswahili, sasa nabadilisha station sasa. Niongee lugha, niongee Kiingereza. Wewe mzee Kiingereza si unakisikia? Lakini unaweza kuongea Kiswahili pia. Sasa mimi nikiongea Kiswahili, wewe ongea, nikiongea Kiingereza, ongea Kiswahili. Mzee Kiswahili unakijua?
So Kiswahili nakijua.
Unakijua Kiswahili? Kiingereza unakijua?
Sijui. Sijui.
Au kijui Kiingereza? Haya. Sasa wewe simama pale, mzee simama hapa. Sasa kwa mfano Mungu amekusudia nije hapa kwa Waluguru kuhubiri, lakini sijui Kiswahili. Najua Kiingereza peke yake. Nikija hapa kuhubiri na huyu mzee ndio Mwenyezi Mungu amemjalia angalau kuweza kujua Kiluguru vizuri, na Waluguru Kiingereza hawajui, Kiswahili hawajui. Ina maana itanipasa mimi kuongea kwa lugha ambayo huyu Mluguru anaisikia. Anajua nini? Kiswahili. Kwa hiyo nitatafuta mtu anayejua Kiswahili ili kwa kupitia Kiswahili. Na huyu unaweza kukuta anajua Kiswahili. Bwana, unaweza kukichapa Kiluguru? Yeah?
Hapana.
Hapana.
Hii mic iongee vizuri. Haya, sasa yeye Kiluguru hakijui, lakini Kiingereza anakijua. Sasa tuanze kuhubiri sasa. Na mimi sasa jamani, mimi sijui Kiswahili, tunafanyiza ila nakitwanga vizuri. Nipeni amen.
Amen. Shinda kila mmoja.
Ah, ndio Kiluguru hicho. Wewe ongea Kiluguru, usiongee Kiswahili hata kidogo. Hujui Kiswahili wewe. Wewe unajua Kiluguru tu.
Haya, msinzie toka
Haya. Good evening everyone.
Habari za jioni kila mmoja.
asalimie
Welcome to our good meetings.
Karibuni.
bila msoto tusekeli
Jamani, when we are given.
ne wageni wetu wetile.
Okay. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa mimi Kiluguru sikijui ulivyofanyaje, ulivyotolewa.
Ilivyokuwa.
Sasa ikitokea hamna utaratibu, yaani tumefika tu kanisa. Now it is time that everyone and we will all.
Sasa ni salama.
Hapana, kuangalia mambo ambayo Babeli ilianzisha. Moja, sio wa machafuko. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16:13. Biblia vyote roho chafu mfano wa vyura. Anaposema roho mchafu ukienda kwa mfano wa vyura ni kazi ya Ibilisi kuchafua mahali fulani. Amekukanyaga? Hamna. Na sasa wape zijaribuni hizo roho kwamba
Wapenzi, hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Wengi wametokea dunia.
wapi? Lugha zinazoeleweka. Kama ni Kiluguru sema Kiluguru. Wathesalonike wa kwanza 5:14 nasema nini? Na baadaye tutasoma haya ya mwisho Habakuki 2:20 kwa ajili ya leo.
14 anasema, ndugu twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu,
Babeli. Ndio. Ndugu, twawasihi. Hata jioni ya leo Mungu anawaonya watu wasio na utaratibu. Mkienda kanisani kuwe na utaratibu. Msije mkaanza kupiga piga kelele.
tieni nguvu wanyonge, vumilieni watu wote.
Tieni nguvu wanyonge, vumilieni watu wote. Wito jioni ya leo, wakati ambapo Danieli ameoneshwa hii ndoto, Nebukadneza ameoneshwa hii ndoto, Babeli ilisimama kuwakilisha mambo mengi ambayo tunaona leo yanaendelea. Utaweza kufuata dini kwa kufahamu. Nakumbuka kisa cha wale vijana, mmoja akaenda kamchukua msichana kafa ndani, kabeba jeneza, wameenda. Watu wasiojua walikotoka wamebeba lile sanduku, hawajui maiti ya nani. Usiamini kitu naambiwa ni Mungu wakati hujui imani hiyo imetokana na nini. Elewa unachokiamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifate fate tu hivi, kumbe unafuata dini za Babeli, watu wapagani. Soma hiyo aya inasema nini?
Anasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na nyamaze kimya mbele zake.
Inasemaje? Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Unaona nini leo kwenye nyumba za ibada? Unaona nini? Kuna ukimya. Watu wana yaani wanakuja tarara, Yesu tarara, Yesu mwema, Yesu. Mtu ananyanyua makario namna sasa. Tunamchezea jamani Yesu, aliliokoa tare tarara ndarara. Hivi hata jamani, kuna utakatifu kweli hapa kweli? Hivi na mimi ningekuja basi jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Haleluya. Yesu anapenda. Mngesema huyo mchungaji. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hivi hapo jamani, hiki kituko cha namna gani? Unafika kanisani huyu kakamata kona hii, huyu kakamata kona, huyu jamani jamani. Mahali pa ibada ni mahali patakatifu.
Amen.
Tuache Babeli katika siku za mwisho. Hii ni Babeli iliyovaa suti. Yeah. Yaani ni heri uwe mganga wa kienyeji aliyevaa tunguri, kaniki na kibuyu kuliko kuwa mganga wa kienyeji aliyepiga suti na tai, ana smartphone. Yeah. Yeah. Sipiga tunguri tu la hivi hivi mpaka umiliki simu. Wewe unaweza kuona visivyoonekana. Sasa simu ya nini mwenzetu? Unaenda zako da bila nauli. Unaja boda boda. Yeah. Unaweza kwenda da bila nauli alafu unapanda boda boda. Bo jamani. Usanii usanii tu. Jioni leo wangapi wanasema Mungu nisaidie. Hii Babeli na machafuko nisiafuate.
Lakini unatamani kufanya maazimio mazuri kwa Mungu. Wangapi wanatamani kufanya hivyo? Hebu simameni tulioko hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ndugu watazamaji, Mungu atusaidie. Hili ni neno la Mungu. Kesho usiache kuwahi kujifunza ili Mungu atutendee. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunakuja mbele zako. Asante kwa sababu umetufundisha neno lako. Endelea kutufungulia hekima ya neno lako, ukituangazia taa na mwanga wa njia zetu, ili tukatembee katika njia unayokusudia. Na hata wako ambao wananisikiliza hawajakupokea Yesu, wasaidie leo wakaachane na machafuko, wakaachane na Babeli ya kale inayoendelea leo katika Babeli ya ulimwengu mpya, lakini ni machafuko ambayo shetani anatumia. Kesho tena tulete, tubariki ili tukaendelee kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.